Tinduana naye siku moja. Alafu sasa hivi eti nimwambie na mimba yake, hata kama ni wewe kuweza shoga yangu. Hapo pagumu.
We kinabo kweli wewe. Sasa hapa mjini mimi nilikuleta ili uje kubadilisha maisha yako. Unashangaa shangaa nini wewe? Kwani mimba inaingia mara mbili? Mimba inaingia mara moja tu. Juma anamwambia mimba ya kwake na yule bwana wa Marekani yule unamwambia pia mimba ya kwake. Yule nilokupa mimi ukasaini mikataba yule siku ile nilokutafutia danga lile. Wewe unashangaa shangaa nini? Ah.
Bwana Punga sasa mkaka watu mwenyewe anaonekana mstaarabu, nikamsingizie mimba kweli. Sasa hizi tumeshindwa kupata hela kwa njia nyingine mpaka nikamsingizie mkaka watu mimba. Aya, hiyo mimba inakuwa kwa siku ngapi? Eh?
Yo, mnakerekwa nakerekwa nakerekwa nakerekwa. Kidawa, usiletee biashara ya mlenda kuutia ndimu wakati mwenyewe natembelea limu. Kwanza kabisa inabidi uheshimu. Nimekupokea kutoka kijijini, nimekuleta hapa mjini, nimechukua vilago vyako, nimekuingiza ndani kwangu. Nimetoka hapa ngiza ngiza mpaka kituoni, nimekuja nimetoka kukufuata Mbezi, nimekukaribisha hapa nyumbani kwangu, inabidi uheshimu. Mpigie huyo Juma, mwambie huyu Juma mimba yake.
Punga sese. Kwani mwenzangu umetaka kunifanya mimi biashara au? Maanake sasa hivi umetaka kuniambia nimsingizie yule bwana wa Marekani. Haya, sasa hivi tena unaniambia nimsingizie huyo Juma. Haya, huyo Juma na mimba wapi na wapi? Ila yote 9 10. Afadhali hata ya huyo Juma ambaye nimetinduana naye zaidi ya mara moja. Huyo kaka watu mstaarabu, kaka watu yule kaka wa Marekani. Ni siku hii moja. Alafu saizi nimwambie nina mimba. Kweli jamani?
Huyo huyo, wewe unashangaa shangaa nini? Wewe au wewe unajua maisha ya mjini jamani Kidawa.
Basi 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 basi, utajua nipasua ngoma za masikio. Nitampigia, umeridhika.
Ikikuma vua chupi kaa pale kinabo wewe. Eh? Na wewe ukiambiwa ukweli ndio unakasirika, unajifanya bingwa kununa. Na wewe ukijifanya mnaza na mimi nakuchezea ngoma utakazo. Mpigie Juma sasa hivi hapo. Msingizie mimba ya kwake. Lo, we Kidawa. Unafunga unanilokea mlango hii nyumba ya kwako. Unaona anafanya kusudi eh? Unapenda kashda wewe. Yaani shem huyu mwanamke wako, mama kijacho wako, alikuwa ananisumbua sana. Kwanza akishafika usiku, alali. Ananiamsha eti, "Punga sasa, naomba si uniletee vima vya kuku vilivyochanganywa na ndimu." Yaani kuta kunisumbua. Bora uliporudi kutoka huko wapi? Dubai, alisema Jerumani.
Eh, ya yeah.
Eh, huko huko Ujerumani basi nakwambia. Ameshanisumbua sana. Kiukweli tunashukuru ulivyotiandaa hapa nyumbani kwetu kwanza.
Ah, mi nipende kusema kwamba shemeji, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Ndio, ndio.
Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa kunitunzia huyu mwanamke na kiumbe changu. Kusema kweli baby, mimi sikujua kwamba ulikuwa unapitia haya matatizo. Unajua kule mambo ni mengi na lockdown na nini na ubizi wa kazi. So makazi yetu tukiingia yani mashifti hivi masaa. So mimi nipende kusema kwamba nimerudi sasa hivi mpenzi wangu, nitakuwepo hapa kwa sababu yako na kwa hichi kiumbe chetu. Na shemeji, sitakutenga.
Tena nikupe habari.
Eh.
Aka katoto aka katakuwa katakatifu aka. Mama Kijacho huyo anapenda kusikiliza kwaya, yani ikishafika saa 8 usiku akishamka hiyo ni kwaya tu kwenda mbele, mapendo, yani ni kwaya mwanzo mwenga hapo ya boy.
Usisahau, mbona utakusahau kumwambia mimi si ndo nakuamshaga usiku tuombe.
Ndio namwambia tena baba Kijacho na wewe na kielele mama Kija.
Jamani. Nashukuru jamani, kumbe mtoto na
Ila baby, yani sijui nikwambieje, mimi namshukuru sana ushoga yangu.
ya
Kiukweli amenitunza mpaka hapa nilipofika. Unajua kutunza mimba sio swala dogo eh?
kabisa.
Amejitahidi, akipata dagaa hilo hilo tunakula, tukipata tembere hivyo hivyo tunakula. Namshukuru Mungu tena umerudi. Mimi nilijua ndo umenitelekeza.
Ah, hapana mke wangu.
Tena shem lake, labda tu nikwambie mimi kiukweli mkeo alikuwa ananiweka roho juu juu, yani kama nimejamba ukweni sana, nimeteseka sana kwa ajili yake.
Eh,
Naomba kwanza hapo unipe hata kama shilingi 20,000 hapo shemu wangu. Na deni langu hapo nataka nikalipe hapo, na deni lako mtu anadai. Mimi naenda mambo.
Punga sese. Ndo kwanza kafika jamani.
babe, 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 babe.
Sasa wewe mimi nilivyokuwa nakulea nilikuwa nakulea bure.
Ah, no, nani shemeji, nisikilize mimi. Mimi naomba niandikie gharama zako zote, achana na 20,000. Zote zijumlishe zote, sawa? Kwa sababu this time kuna vitu nataka nikachukue, kuna apartment hapa nataka nikaimalizie. Nitakuachia wewe kama milioni 2 hivi ya matumizi ya wiki hii. Ehe.
Kweli baby?
Eh,
Milioni 2 kwa mwezi?
wiki ya wiki ya siku mbili tatu hapa hivi.
Wiki? Unalana. Unalana, unalana. Nani Kidawa? Kama baba Kijacho tu umepata.
Sasa kwenye hiyo milioni 2 wewe utaandikia gharama zako tofauti, haihusiani na ya shoga yako. Kwa hiyo wewe uniandikie tu gharama zako ni shilingi ngapi, na pia nitakupatia, nitajumlisha zote nitawapa.
Na mimi msingi. Yaani nitashukuru. Nini jamaa utakuja kunivunja shingo?
Amefulia haya.
Kidawa nitakubaruza na hiyo mimba yako.
Ah, basi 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 basi.
Mimi mwenyewe unanijua. Nishakunywa dawa mgonjwa mgonjwa akakata moto.
Basi basi. Usilie basi, amefulia, si unajua?
Ah bana.
Ah, hiyo mimba yako usitueleleze wengine bwana.
Tunarudisha tu fadhila, tunarudisha tu fadhila.
Kitu gani?
Hii hapa ni milioni. Nitoka kwa
Ndio unaenda kubenki.
Ah, hii atakuletea tulianza sawa.
Ah, shehe.
Haina shida.
Ah, haina manyepe manyepe.
Dada una moto.
Haina manyepe manyepe shem lake.
Basi mejangu mimi nashukuru sana.
Basi nakwambiaje?
Eh.
Kama hata una buku hapo napo nisaidia hata buku nikachukua takataka za bahari.
Hey.
Ngoja tu
Takataka za bahari babangu. Wewe ni mbona kilo utakozopata? Ndiyo baba.
Baby ameomba buku.
Ah, hamna shida hiyo, ikiwa imebaki tu change hapo, nilikuwa nimeweka mafuta ikabaki tu change.
Babangu, hujarogwa.
Haya, haina shida.
Una vyoma vya vipindi. Haya.
Ah, pole. Pole basi, pole pole.
Muda mwingine viuno vinakaza.
Tutamfanyia fanyia massage, tutamtafutia na nesi kidogo ya mazoezi.
Ndiyo.
Haya.
Haya, haya. Lo, yani jamani mimi nakerekwa nakerekwa nakerekwa. Mjini nimemkaribisha mwenyewe. Alafu sasa hivi anajifanya na kwenda resi kama kiberenge. Ananizidi badanga mimi? Mimi kunizidi badanga huyu? Sasa huyu nitamuonyesha. Nitamuonyesha kama maharage ni mboga au futari. Nitamuonyesha, yani watajua ajui. Nitamuonyesha rangi ya pinki, nyekundu, nyeusi. Nachokifanya hapa, nachomoa nyanya nyekundu, nachukua kijani, nagusanisha. Shoti, nachomoa betri. Mbwa kabwela mnukanyia huyu. Sasa huyu si mwanze na mbini. Ngoja kwanza.
Kuna kitu ambacho mimi nimekifikiria na nimeona kitatufaa sote wawili, kwa sababu unajua mimi mpenzi wako sikai sana Tanzania, mara nyingi nasafiri, naenda narudi, naenda narudi. Sasa nimeona nianze kukufundisha gari, sawa? Kwa sababu ukishaenda kujifungua kuna safari za kliniki, mtoto sijui mara kuna dharura za hospitali kidogo ameumwa, hata masuala sijui utafute request sijui ite mabajaji sijui manini mapikipiki, na kwa sio sawa, hali ya kuwa gari hii hapa ipo na itakuwepo, si unanielewa?
Mimi nakuelewa sana bebe wangu, lakini sasa bebe, kweli kwa hii hali mimi nitajifunzaje kuendesha gari bebe wangu? Mimi najua unanijali mpenzi wako, unanijali ndio maana unataka kunifundisha kuendesha gari nisipate tabu. Lakini bebe, kweli na hii hali najifunzaje mimi kuendesha gari? Ha?
Baby, tutaanza taratibu taratibu, kwa sababu gari sio kazi sana kuendesha, ni kitu tu rahisi, ni kama unavyotumia simu tu, unakupiga na kupokea, na gari ndivyo vivyo hivyo. Kwa hiyo tutaanza taratibu, sawa? Yaani mdogo mdogo, hata kama ikitokea ghafla nimesafiri na umeshajifungua, nitakutafutia hata kadereva na washauri zangu ambao nawaamini, nikiachana wale maafisa.
Bwana bebe, hebu achana hizo habari za safari kwanza sasa hizi. Maana ukishaanza kuniambia tena mimi kusafiri hapo tu ndo unaponichanganya. Unanitoa kwenye mudi kabisa. Unataka nianze kushika uchungu hapa kabla ya siku zangu.
Lazima nisafiri kwa sababu mimi ambapo nasafiri nitaenda kufanya kazi na kazi zangu nyingi ziko kule. Nisipotoka baby, utaishije? Mtoto inabidi ale, akue vizuri, asome shule nzuri, awe na maisha mazuri, si unanielewa?
Unani niwe viumbe mwapita mwani lau. Shemlake. Nilikuwa najiuliza ili ni bwana kaja na nani hapa mtaani kwetu, maana huku ushenzini kwetu huku kuona madubwana kama haya.
Eh.
Kipengele, kumbe tajiri umekuja mtaani kwetu.
Nilikuwa naongea hapa na rafiki yako kwamba inabidi nimfundishe gari, maana hili gari ni la kwake, na nilikuwa nataka nianze kumfundisha.
Makubwa kilobwanika. Hivyo kina bona una roho mbaya wewe. Ndio nini kutoka nyumbani kimya kimya, kumbe ulikuja kuonana na tajiri. Kwani hujaniambia?
Bwana mpunga sese. Kwanza taratibu namtemea mate mume wangu. Maana yake unabwata. Sasa mimi kila sehemu ninakwenda nikwambie, eh? Aya bebe wangu kaniita nikwambie twende umsindikize au? Wewe mbona unakuwa hivyo? Na romba ipake rangi basi iwe nzuri. Maanake umekuja watu tuko na maongezi yetu, tuna privacy zetu, unaanza kubwata. Basi naendaga na mambo yako punga sese. Basi kuwa basi kama mstaarabu, kuwa kama mzungu. Salimia, pita na mambo yako eti baby.
Ustaarabu gani unaozungumzia wewe? Unataka nimekuja uchi hapa? Bwana kwendaga bwana huko. Sema mama kweli watu na mambo yao, ndege na viota vyao. Kuna watu wana nyota zao. Kidawa unalana shogile unalana. Si wengine tuna nyota za punda kupiga ndo tuende. Udugu wangu kumbe Shemeji ana bwana kama hili.
Hamna, hili hapa litakuwa la kwenu kwa sababu yeye si mashoga. Kwa hiyo nikimwachia Kidawa ni kama nimekuachia wewe. Kwa hiyo
Na hili ni moja ya gari lake, sio kwamba analo tu hili. Baby hujamwambia hili ni moja ya gari lake. Na ndo maana anataka niachie hili hapa, nataka nijifunze kuendesha gari, aniachie.
yeah. Kwa hiyo ni vitu vidogo, usijali shemeji yangu, sawa.
Aya, shem lake umeweza, umeweza tena. Yaani umeweza bila nguvu.
Basi utakunywa soda.
Ah, ndo mambo yangu hayo.
Ah, ngoja ngoja tukanywe soda.
Baby bwana,
Jamani, wewe nini wewe hujakila lakini?
Pole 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 pole. Wacha akanywe soda jamani.
Nyosonyo, nyosonyo nini?
Basi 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 jamani.
Baby wewe unamzoesha vibaya, kila siku unampa hela.
Acha roho mbaya wewe na kiloo cha kuzopata wewe mshenzi mshenzinyo. Kitu gani shemeji yangu asinipe 10,000 nikanywe bia?
Kila siku kila siku unaomba hela, kila siku baby unamzoesha vibaya huyu. Hata kama amenitunza ushampa shilingi ngapi mpaka sasa hivi hela zake zisharudi kutaka kuniulia kiumbe changu.
Amekutunza mimi na
Mimi nilivyokuwa nanisumbua usiku wakati bwanako huwa yupo, unaniamsha usiku unaamka. Unaniambia sijui kakutafuta vimambo vya kuku, sijui kakutafuta kitu gani. Mimi ndugu yako, tunashare damu. Mimi sikukaribisha tu hapa mjini.
Basi nenda, ushapewa, nendaga.
Ah, unanikotoa nafsini bwana, sijapenda.
basi.
Kitu gani? Shem.
Eh.
Ah, una baya mwini kwa mcheze.
Eh.
Ah, una baya shem lake.
Aya.
Aya, aya basi.
Bye. Shoga yako mcheshi sana.
Ah, bwana baby ashanitoa hata kwenye mood. Bwana hebu tuondoke kwanza. Bwana baby tuondoke.
Kwanza shem, nilikuwa nakutafuta kwa hamu na damu. Nashukuru kwa kunipa muda wako wa kunisikiliza. Unajua wewe shem langu una baya mwenyewe. Unanisaidia nachokitaka unanipa, Nachokila nachokihitaji unanipa kwa wakati. Una baya kiufupi.
Kweli.
Lakini kuna binadamu wabaya. Dunia ina mengi na kwenye dunia kuna vingi.
Sijakuelewa bado hapo shemeji. Yaani labda ungeniambia yani kuna tatizo gani?
Nasemaje? Unajua katika wale matapeli wa mjini, mwanamke wako naye tapeli. Hana mimba. Tena hauko peke yako. Amewapanga kama
Hapa ngoja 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 ngoja. Ngoja unanichanganya hapo, unanichanganya hapo shemeji. Hana mimba, sijui tapeli, sijui nini, unanichanganya hana mimba yani vipi yani? Sijakuelewa bado.
unauliza na utwitwi. Kiufupi kwamba hana mimba. Anachokifanya anawadanganya tu. Tena sio wewe. Kuna wewe, kuna Juma, kuna Asmani Mashavu, kuna nani Mangi pale mtaani pale tukiwa tuna njaa, huko hujatutumia hela enda kuchukua mikate, soda, vitu vidogo vidogo. Anadanganya ana mimba wakati hana mimba. Wewe huoni kama sio kitu kizuri? Mimi shemu wangu, lakini wewe unacho mimi nimefanya hivi sio kama labda ukaona nataka niwagombanishe mapenzi yenu, hapana. Ni roho yangu tu. Nikaona nini mimi kujitega sarakati wakati mwenyewe mwana harakati. Nikaona tu nije nikwambie shemu lake.
Kwa hiyo amefeki. Si ndio maana yake?
Mimba ni ya mchongo, hana mimba. Yaani hana mimba, picha linaanza yule hana kizazi. Mayai yake yote kalia chips. Hiyo mimba itolewe wapi? Yule ni tapeli tu kama matapeli wengine mjini mjini. Shtuka.
Sasa hana mimba imetoka, hana mimba ameitoa, yani hana mimba vipi imeharibika, yani imekuwa yani hana mimba sijakuelewa. Yani hana mimba wakati mimi namuona hana mimba na wewe umeniambia hana mimba na umemtunza na nimekuja umenithibitishia na mimi nipo naye na naona na maumivu yake nayaona. Sasa hana mimba kivipi, kimpango gani?
Hilo ni dili tulitengeneza mimi na yeye. Yule mimi nimemleta hapa mjini hapa. Mimi ndo nimemfundisha mbinu zote hizi. Kwa hiyo yule hana mimba. Muongo, tapeli kama matapeli wengine mjini.
Sasa kwa nini kaamua kufanya hivyo jamani? Kama alikuwa anataka na fedha, sasa angeniambia ningempatia pesa. Yaani kwa nini kaamua kutumia njia mbaya, njia ya dhambi? Vitu vingapi namfanyia, vitu vingapi nampatia? Yaani kwa nini kaamua kunifanyia mimi hivi?
Yule chuma ulete, yule nyonya damu. Mwezio kijijini kwao huko ana mashamba kwa ajili yako, pesa unazomtumia zile analimisha kwa mashamba na vibenteni wake, yule pesa anazomtumia ndio yeye anaenda kuonga huko.
Sawa, asante shemeji yangu, nashukuru sana. Asante. Asante kwa hilo.
Sawa shem. Sasa mi unaniachaje achaje hapo? Unaniachaje achaje?
Ha?
Mimi nauliza mimi unaniachaje achaje hapo? Maana shemu wangu tangu niamke hapa sijajilimbwasa. Tumbo jeupe pe. Ha! Buku. Sasa hii buku naenda kunongoa mtumba, jiongeze bwana na wewe. Kitu gani?
Hiyo fedhea.
Nisamehe shemeji yangu.
Fedhea.
Nilikuwa siko sawa kidogo. Nilikuwa tu siko sawa. Samahani.
Mteze, mtu wa maana sana wewe. Baba, sasa kwanza mimi nataka nikusaidie.
Shemeji.
Nataka nikusaidie, kuna watoto kibao wa 2005.
Ungeshuka kwenye gari. Sawa, ungeshuka kwenye gari, ungeshuka.
Nataka nikuweke. Wewe ukapunguza.
Shemeji, naomba ushuke kwenye gari yangu tafadhali, nakuomba. Nenda tu, ungeenda. Naomba ushuka.
Nataka nikupe nani? Nataka nikupe demu wewe.
Nenda shemeji.
Najua una upwilu.
Shemeji, ungeshuka kwenye gari au tunifanye maamuzi magumu?
Nisikilize, mimi na watoto kibao wa 2005 ukati.
Shemeji, unashuka. Naomba ushuke, shuka, shuka.
Sasa shem,
Wote matapeli.
makasiriko ya nini? Eh? Ndio maana mnaambiwa jamani. Ah, bwana shemake.
Hey. Basi mnavyojua mtaa huu washamjaza maneno. Wallahi tena washamjaza maneno. Haya, kitu gani kutaka kuniharibia mimba yangu saa hizi baby? Unajua ni mtoto wako. Eh?
Kitu ambacho naenda kuuliza, nahitaji majibu ya ukweli sahihi na yaliyonyooka hivi. Una mimba hauna mimba? Na kama una mimba, hiyo mimba ni ya nani?
Asa mimi swali gani hilo unaloniuliza jamani?
Sitaki swali juu ya swali, nataka majibu ya maswali ninayokuuliza. Una mimba hauna mimba?
Hichi kitu gani sasa? Si ni mimba au nina kiroba hapa baby?
Una mimba? Una mimba? Una mimba? Hii ndo mimba. Hii ndo mimba. Hii ndo mimba. Hii ndo mimba. Yaani mimi nakupa pesa zangu
Ukitaka kupigana njoo.
nakugalamikia, kumbe wewe unaona mimi bora, unaona mimi fala, si ndio?
Njoo sasa.
Eh? Unaona mimi wakuja au sio? Unaona kuniokota? Eh?
Baby mimi
Wewe nitakupiga viatu hapa.
Watapeli! Shemeji, nilikwambia huyu ana mimba. Umeona nilichokuwa nakwambia? Nini sasa? Eh?
Wewe wasina kama
Hujafua nguo nyingine zinanuka chafu, mwanamke mchafu wewe.
bibi wako nani? Bibi wako nani?
Piga huyo shem.
Babu nini wewe?
imeharibika.
Shenzi. Niache, niache. Mtoka. Mwenyewe zangu nimekula vile vile. Shenzi nini? Ngoja na wenzangu. Wewe na una tofauti gani? Wewe na kawaida na kama tofauti gani?
Shem. Shem.
Wewe na kawaida na tofauti gani? Shenzi nini wewe?
Shem, nakwambia nitakuharibia siku.
Hii kesi yake.
Nitakurukia kidagaa shem.
Kwa nini na wewe? Hivi kwa nini?
Afu wewe ndio unaniharibia, unaona kama hapa hivi.
Babu. Leo ndio wafunge. Yoko nyinyi. Shenzi kabisa. Na hiyo nyumba nauza na wewe ukimbia huko huko. Katuni wewe. Sasa wapoje wapoje?